Yani natamani tena angalau tena ningevuta kwa haraka hiyo pumzi, lakini haiwezekani.
Mm. Okay.
Nilivyopelekwa pale kweli ndugu zangu walikata tamaa wote kabisa. Wakapigiana simu. Hata leo hii yani ukimpigia hata ndugu yangu sasa hivi yani simu ninavyoongea ndugu hata msikilizaji na mtazamaji ya kwamba yani ilikuwa ndivyo hivyo kwamba walipigiana simu kwamba tayari tumefanyaje, tumemkosa.
Mm. Mm.
Ni kweli wakaanza kuchangishana hela za mambo ya nani, majeneza ya wakaanza kuchanga watu.
Ah. Mm. Mm.
Mimi niko mle nimelazwa ya wakachangisha, kaanza kupanga kwamba namna gani tunafanyeje, anazikiwa wapi.
Okay. Mm. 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 Mm.
Wao walipanga kwamba waniondoe hapa kama wanipeleke nani Simiyu, nikazikiwa Simiyu ya babangu naye siku hiyo hiyo akaondoka kwanza kwenda kule kwa kule Simiyu, kule nani Simiyu.
Ukazikiwe Simiyu. Okay. Mm. Mm. Ndio.
Alivyoenda kule Simiyu kwanza kulikuwa na wengine kwenda kuambia hizo taarifa, kwa sababu baba alikuwa amepanic, amechanganyikiwa jinsi ambavyo ameniguza, alikuwa na mimi karibu, yani hakutaka na yeye kuniona.
Okay.
Na muda huo mama hawezi haruhusiwi kunitizama mimi kwa sababu alikuwa anadondoka, akiniona tu anaanguka.
Mm. Okay, sawa.
Ya.
Mm.
Kwa hiyo nikawa mle na ndugu zangu na kakaangu, tukawa nao mle hospitalini.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni usiku,
Ndio.
ufahamu mimi kabisa, yani ukawa umepotea sasa, ule wa hali nyingine, yani ikawa ni mwingine mwingine tu.
Okay.
Japo nilikuwa nikiona hivi namfahamu huyu ni fulani.
Mm.
Ya, wengine nilikuwa siwafahamu.
Mm.
Kwa baadaye walikuwa wananiita eti mimi naitika, lakini kuna maneno ambayo walikuwa wananiuliza mimi, lakini sikuweza hata kuwaelewa vizuri. Kwa baadaye ilifika saa 8.
Okay. Mm. Yeah.
Saa 8 ndio nikawa nahisi yale ile kupumua kwangu imeanza kurejea kidogo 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 kidogo, ya kidogo kidogo.
Mm. Okay. Okay. Mm. Mm.
Kufika asubuhi basi nimeanza kutambua huyu ni nani.
Mm. Okay.
Ya hapo hapo asubuhi sijajua sasa kwa huko nako wameandaa msiba, naona na huyu ambaye tulikuwa naye na yeye, kwa sababu nilikuwa kwenye chumba fulani kama cha emergency hivi pale hospitalini.
Mm. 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 Okay, sawa. Watu ambao wako serious magonjwa, yani hali zao ziko mahututi fulani.
Ya yani walikuwa yani nilivyokuja kuwatizama pale walikuwa karibia 10, 9, yani walikuwa wapungui hivyo, 8 walikuwa wapungui, walikuwa wapungui.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeanza kutambua huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Baadaye nahisi alikuwa wa kwanza kuja kakaangu kuniona.
Ndio.
Akanitizama hivi, ananichungulia hivi.
Mm.
Mimi mwenyewe tu bado hata sikuchezesha kichwa wala nini, nimemwangalia tu hivi.
Mm.
Akarudi kwa uoga kabisa. Yaani ameogopa, yani anatamani kujifunika, unaona?
Mm.
Kufunika macho, karudi.
Okay.
Bado mimi nikawa nimeendelea kwa sababu walikuwa wameniwekea kama drip ya nani damu.
Mm.
Walikuwa wameniwekea damu.
Mm.
Naona.
Mm.
Kawa nimeendelea tu hivyo hivyo. Kwa baadaye ilivyofika saa kama saa 7 hivi ya za mchana, akaja kakaangu tena na babangu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa walivyokuja ndipo walianza kushangaa sasa.
Mm.
Walikuta mimi macho sawa nachezesha, japo siwezi mwili kabisa kwa namna yote jinsi nilivyo, sababu ni wakubebwa.
Yeah. Ndio. Mm.
Nilikuwa nachezesha macho, wakawa wananipapasa papasa.
Mm.
Ya, wakiwa wananipapasa hivyo na mimi nawatizama.
Mm. Mm.
Wakaanza nawasikia, japo nawasikia sikia wanasema, hivi tunawaambiaje watu? Tunawaambiaje watu? Kwa hali ilivyo tunawaambiaje?
Mm.
Tayari kabisa wanajua watu wameshakufa.
Mm.
Naona tunawaambiaje sasa watu?
Mm.
Kwa wanahadisiana tu hivyo, nawasikia sikia.
Mhm.
Naona.
Mm.
Baada ya hapo hiyo siku ilivyo saa 7, saa 10 ilivyofika asubuhi yake, ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Mm. Okay.
Ya Ijumaa waliambiwa kunitoa mle kwa sababu siku ya Jumamosi na Jumapili waga hawafanyi kazi, na hapo hawana hela yoyote.
Mm. Ndio.
Mpaka mimi ilifikia hatua ni serikali ilikuwa inanisaidia.
Okay, sawa.
Ya, walikuwa wananitaka, kuna msaada ambao walikuwa mamangu aliandika, mdao baba ashakimbia kaenda Simiyu mazima kabisa.
Mm. Amekimbia ameenda wapi? Kwa sababu ya kukimbia?
Sababu ya kukimbia ni kwamba yani gharama alizotupa sijui nahisi labda ndo akawa kwamba sasa nimeuza kila kitu, ng'ombe, mashamba, duka nimeishiwa, yani hadi mtu yani ndo ameniaga kwa sababu ametoka kwenye yale mazingira ya utatanishi kwamba hali yangu sio nzuri, akawa ameondoka kabisa.
Mm. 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 Au aliondoka baada ya kuwa alihisi kuandaa msiba alafu Ukawa mzima, alihofia labda ile sasa watu wataonaje nini?
Ya ni kwamba akafanye na maandalizi ya kwamba hapa kuna kuwa na nini, umetokea msiba, nitawaambia nini watu?
Mm. Tawaambia nini watu?
Na akawa ameenda kule.
Mm. Okay.
Na mama mdaona yeye hakuwa ameruhusiwa kuingia mara kwa mara mle elimu kwenye kile chumba.
Mm. Mm.
Naona. Sasa hapo hawakuwa na hela.
Mm.
Mama huyo huyo tena wakaenda kumuelezea mama, kweli yani kwa kweli natakiwa tunafikia hatua tunawaheshimu sana wazazi, kwa sababu wazazi ni msingi mkubwa sana, wanatabika kwenye kuzaa pale, wanahangaika.
Mm. Amen. Mm.
Bado mama yangu alitoka, alivyotoka pale
Mm.
hakufika kule kwa sababu si wamemzuia.
Mm.
Akaenda kwenye ofisi ya jamii akaandika makaratasi ya msaada, kweli akawa amesaidiwa.
Mm. Ndio.
Naona akawa amesaidiwa, akaja mla akanitoa zile gharama zote akalipa.
Okay.
Na ya akawa amelipa zile gharama zote, nikatolewa mle hospitalini.
Okay.
Nilivyotolewa sijajua ni kitu gani ambacho wamenisaidia, bado sawa mimi napumua, nikawa nimerudishwa tena nyumbani.
Mm.
Sasa mle kwenye kile chumba ambacho nilikuwa naishi hakuruhusiwa mtu kuingia, yani kana kwamba hata mtoto au nani, sababu walikuwa wanasema wengine walivumisha ni kuna ugonjwa wa kuambukiza sijui nini, naweza nikawaasili.
Ndio. Ndio.
Naona ya nilikaa humo nikiwa yani nikiwa tu nasubiri kifo.
Ndio. Mm.
Ya nimekaa humo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ambayo ilikuwa ni Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, nikiwa saa 8 ya usiku niliita sauti moja tu.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mhm.
Nilimuita mama.
Mm.
Yani nahisi nilimuita mama. Nilivyomuita mama kweli ni hali yangu ikawa imebadilika.
Mm. Okay.
Hapo nahisi wakawa wanauguza kitu ambacho sicho.
Mm.
Nikawa mimi nimejikuta kwenye mazingira mengine.
Wapi?
Yani nilijikuta siku nafika, nilijikuta kwenye shimo kubwa sana.
Mm.
Yani shimo tuchukulia ni pana kabisa ambalo halina ngazi, yani tuseme kama nyumba iliyopigwa plasta hivyo hivyo, unatazama ni juu, afu kule kwa juu halijafunikwa.
Mm.
Ila nilijikuta nimo mle kwenye hilo shimo.
Okay. Mm. Okay.
Sasa nikawa najiuliza huku ni wapi? Nikawa natamani nitoke.
Mm. Mm.
Kushika hivi hapashikiki, kukanyaga hapakanyagiki, hakuna hapa sehemu ya kuondoka.
Mm. Mm.
Naona.
Mhm.
Nikawa najiuliza sana, sasa nifanyeje?
Mm.
Muda si mrefu nikaona watu wamevaa mavazi ya njano kidogo na vitambaa wamejifunga, wanazunguka, wanasema utajua, utajuta.
Mm. Okay.
Ya, utajuta.
Wanakuambia wewe. Okay.
Ulikuwa unajifanya unamjua Mungu sana.
Mm. Mm.
Ulikuwa unapenda kukemea. Naona unapenda sana kujinadi kwa mambo ya Mungu, Unapenda sana kusema sema habari za Mungu.
Mhm. Mhm. Mm.
Haya, mwambie wewe Mungu wako akuokoe sasa.
Mm.
Mwambie wewe Mungu wako akuokoe.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Sikuweza kwa namna yoyote ile.
Kwa nini hukuweza?
Nilikuwa nikitazama tu hivi.
Mm.
Unajua muda ule sasa natizama, nimewekwa pale.
Mm.
Nahisi yani akili zangu zilikuwa kama chizi, sijielewi vile, haziko sawa.
Haziko sawa. Kama uko sehemu ambayo wanakucontrol, akili na ufahamu wako wa kawaida haupo.
Kama ya, yani kama wananiongoza. Ufahamu wangu, yani kazi yangu mimi ni kushangaa shangaa yale mazingira tu.
Mm.
Yani sijielewi.
Mm.
Lakini muda huo sioni lile tumbo.
Mm. Mhm.
Naona sihisi yale maumivu tena.
Mm.
Yani najiona tena ni wa kawaida.
Okay, okay.
Ya, najiona ni wa kawaida.
Mm.
Sasa nikawa natamani ile kutoka mle nashindwa, natamani kutoka nashindwa.
Mm.
Sasa nifanyeje?
Mm.
Sasa hapo siku ya kwanza ikaisha hivyo hivyo.
Mm.
Usiku ya siku hiyo nilivyoingia, nilikuwa nahisi njaa.
Mm. Mm.
Nililetewa, nakumbuka nilikula karanga siku hiyo.
Karanga.
Karanga, nikawa nimepewa karanga.
Mhm. Unapewaje karanga? Yaani watu wanaingiaje kwanza?
Yaani wale wanakuja kulikuwa na mwanamke mmoja hivi amejifunga funga manguo fulani.
Mm.
Ya kuna lingozi fulani hivi kama ungo fulani.
Mm.
Ya kama ungo fulani.
Okay.
Naona. Sasa mle nashangaa tu kashafika. Yaani mimi nashangaa tu namuona huyu hapa.
Mm.
Ya na napewa zile karanga.
Okay.
Sasa na mimi nakula, nikawa nazila zile karanga, ila maji sikubahatika kupewa maji.
Mm. Mm. Okay.
Ya, ila nilikuwa na maji, nilikuwa natumia damu.
Mm.
Nilikuwa nakunywa damu.
Damu.
Ya.
Ulikuwa unapewa pia? Mhm.
Damu, nilikuwa nakunywa ile damu.
Mm.
Nikinywa ile damu yani kiu inakata, lakini
Mm.
Nilivyokuwa naenda hivyo, ile damu walivyonipa haikukata kiu.
Mm. Ndio.
Nilikuwa natamani tu maji.
Okay, okay.
Ya yule akawa ameenda.
Mm.
Siku ya pili yake wakaja tena wamebadilisha mavazi, wanacheza wanacheza kule juu, mimi niko kwenye shimo.
Mm. Mm.
Nimekaa ni muda mrefu sana mle, siku nyingi sana nimekaa mle kwenye lile shimo.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye wakafanya kikao, walikusanyana wengi sana, wengi mno, wamevaa
Eh. Mm.
mavazi meusi, mavazi meusi, wamepaka vitambaa mekundu.
Okay. Mm. Mm.
Naona baadaye walivyokuwa wanafanya kikao, wanasema tumfanyeje?
Mm. Mm. Eh.
Wakawa wanahojiana tumfanyeje?
Eh.
Wakasema kwamba tumpelekeni kambi, tumpeleke kambi ya ilikuwa ni trailer tu.
Mm. Eh. Ah, ile trailer, yani kuwekwa pale kama mapokezi fulani, reception, karibu mgeni.
Hii ni trailer kama mapokezi ya sasa mdogo sasa sijisikia yale maumivu niliyokuwa nayo kule, wakawa wamenipokea, yani sijui nilifungwa kitu gani, sikujielewa.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Nikawa nimepelekwa porini, porini kabisa, yani nilijikuta kule porini, na kule porini nikakuta kuna jumba kuna jumba ambalo wamelijenga kule.
Porini kabisa. Mm. Eh. Mhm. Eh.
Nikawa mimi mwenyewe nimekaa mle kwenye kale kachumba, nikawa nahisi njaa sana.
Kwenye hilo pori kunako kachumba.
Ni nyumba kubwa ambao wameijenga kule porini, lakini sasa nikawa nimejikuta kwenye kale kachumba ya muda huo ninahisi njaa, nahisi.
Mm. Mm. Ndio.
Baadaye akatokea mbibi mmoja mnene mnene hivi, kaniletea chakula kimefunikwa yani kama vibuyu vibuyu fulani hivi vimefunikwa mle, kaletewa.
Mm. Okay. Mm.
Alivyoniletea chakula, chakula kile ni nyama ilikuwa ni nyama ila mbichi, damu ilikuwa ni nyingi, yani kama vile mboga damu.
Okay. Okay.
Nikala nilikuwa nakula
Mm. Ni rahisi kula?
ilikuwa ni rahisi ya, ilikuwa ni rahisi yani kama vile unakula mainini vile,
Okay, yani hauna ile labda ukinyaa fulani nini?
hamna kabisa.
Mm.
Yani hiyo muda ule nakula tu tena vizuri tu, naona nakula vizuri tu.
Okay. Mm. Mm.
Nimekula hivyo, ilivyofika jioni sasa
Mm.
nikaona msururu wa watu wengi sana wamepangana, sasa kuongea waongei.
Mm.
Sasa nikawa natizama, mwingine akawa anatoa kama anataka kuongea, sijui kuna ishara fulani ambao wanaelewana.
Mm.
Nikaona kakatwa nini ulimi hapa kwa mbele kidogo, amekatwa, kakatwa ulimi.
Mm. Okay. Mm.
Nikawa nashangaa sasa, wamebeba majembe wakawa wanaenda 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 wanaenda, wakaniacha mimi nikabaki na kale kambibi pale.
Mm. Mm.
Wao wakaenda na viongozi na wasimamizi wengine, wanaimba sijui wanaimba imba tu nyimbo fulani, wakaenda kulima kule kwenye mashamba, sijui alikuwa ni mashamba ya wapi huko, naenda kulima na kule walikuwa wanalima hadi usiku, wanalima.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay. Mm. Mm.
Naona siku nyingine wanaenda, kinakuja tu chakula, hata sijui kwamba kimetokea wapi.
Ndio. Eh.
Naona kinakuja tu chakula kwamba unaona kuna mahindi kuna nini, sijui kwamba wanatoa wapi.
Mhm. Mm. Okay.
Ya, nimekaa pale kwenye mazingira hayo hayo, nikawa naletewa na karanga, nikitaka, sikubahatika kunywa maji, sikubahatika kuyaona maji kama ambayo tumeyazoea sisi.
Mm. Mm. Okay, okay.
Ya, kwa hiyo nikawa na maji yangu ilikuwa ni damu, nikaendelea hivyo hivyo kunywa damu na nyama.
Mm. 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 Mm.
Sikubahatika kuona ugali, sikubahatika kuona wali, sikubahatika kuona chakula chochote zaidi ya nyama mbichi na damu na karanga, ni hivyo vitu.
Okay. Mm. Mm. Okay. Mm. Mhm.
Sasa kadiri siku moja tukawa tumeachwa na yule mbibi,
Mm.
akawa yani akawa anafanya hivi, kuna vitu fulani kama yani kuna vitu fulani kwa anafanya hivi, nikawa namfuata.
Mm. Mm. Mm.
Sasa akifanya hivi mimi najua labda anafanya tu mambo yake.
Yeah.
Sasa sijui ndio nguvu ya kuniita mimi.
Okay.
Nikawa nimetoka pale nje.
Mm.
Kwa nimetoka pale nje naangalia, kumbe kuna kajumba tena kingine nikawa nimekaona.
Mm.
Naona kako pembeni ndo sijui jiko lile wakawa wametengeneza wao kama jiko.
Mm.
Kawa natizama tu hivyo hivyo.
Mm.
Nikiwa ni alivyonitoa nikatizama, nikaona miti, nikaona majani, afu sioni watu wengine, namuona huyo huyo tu.
Mm. Okay, okay.
Yani hapo hapo nikawa mimi nahisi Kama nikimbie, unaona?
Mm. Mm.
Yaani nikawa natamani kukimbia ila siwezi.
Mm. Okay.
Nikasema hapa ni nikawa namwangalia kwa akili zangu kwamba naweza nikafanyaje nikatoka katika mazingira, lakini haikuwezekana.
Kakimbia. Mm.
Haikuwezekana.
Okay.
Siku inayofuata tena zikapita ni siku nyingi zilizofuata, nikapelekwa na mimi shambani, nikaenda na hao.
Mm. Okay.
Sikuwa na jembe, nikaenda kutizama, watu wanahangaika.
Mm. Mm.
Yaani watu wanahangaika, wanalimishwa, sijui wana nguvu za ziada. Yaani wanalimishwa mno, wanalimishwa, wanalimishwa.
Ndio.
Wanalima, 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 wanalima.
Mm.
Tukawa tumerudi. Tulivyorudi nilibahatika kukuta tuna chakula kimeandaliwa.
Mm. Mm.
Wakawa wanakula kama makande, yani kama makande vile, naona.
Mm.
Wakawa wanakula wale kama makande.
Mm. Mm.
Makande ambayo hayajakobolewa hivyo hivyo tu, yamepikwa hivyo hivyo, wakaweka sijui na maharage.
Mm.
Lakini hapo mimi niligoma kabisa kula.
Ulikataa.
Yaani sitamani kula kabisa yale makande, sikutamani kula hata kidogo.
Mm.
Nikaona tena chakula, kuna yule malkia sasa wa kichawi yule akaja.
Mm. Mm.
Yaani ni mrembo mzuri, yani anabadilisha rangi, yani anajibadilisha rangi zina mng'ao vile.
Okay.
Yani zile rangi zina mng'ao.
Mm.
Yani ni binti mzuri.
Mm.
Mimi mwenyewe nikamsema, na huyu binti msichana mzuri hivi.
Mm.
Kana mwangalia, akawa na chakula chake.
Mm.
Na yeye akawa amenikaribisha mimi nikale naye, nisile na hawa.
Okay. Mm. Okay.
Nilivyotaka kwenda kula, hapo na hapo tena haukukubali kabisa kula.
Mm. Mm.
Tena nilikuwa nimekaa pembeni hivi.
Mm. Okay.
Sasa yule bibi akawa anasema, huyu anajifanya jeuri, ngoja tutamuonyesha.
Mm. Okay.
Anajifanya jeuri, ngoja tutamuonyesha.
Mm. Mm.
Nilikaa hivyo.
Ndio.
Nilikuwa naadhibiwa pasipo kujua ni kipi kinanipiga.
Okay.
Nilikuwa napigwa, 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 naumia vibaya mno. Yaani kichapo cha uhakika, ila sioni anayenichapa.
Mm. Ndio.
Ila kulia ninalia kabisa, yani kiuhalisia.
Mm. Na unaona ni kitu gani kinatua kwenye mwili wako?
Yaani naona kama kuna kama lifimbo kabisa inanichapa.
Mm.
Ile nahisi kuna fimbo inanichapa. Yale maumivu yale.
Mm.
Ile sioni kwamba ni nani anayenichapa. Napigwa chap, napigwa huku, napigwa kichwani, napigwa mgongoni, napigwa.
Mm. Mm.
Na ilikuwa ni hivyo.
Okay.
Ya, baadaye akawa ameacha kunipiga.
Mm.
Nikajikuta tena nimo kwenye kale kachumba. Hivyo hivyo wakawa wananiacha, wakawa wananiacha.
Mm.
Ilikuwa ni siku sasa ya kukatwa ulimi mimi sasa.
Mm. Okay.
Kumbe wanakuaga wanawaweka tu hivyo hivyo siku ya kukatwa ulimi.
Mm.
Sasa mimi na mimi nikawa nimejikalia.
Mm.
Nilihisi yani kama wingu vile, yani limebadilika.
Mm.
Yani nahisi kama kuna kitu, kama kuna radi, yani wingu linalia kama vile dalili ya mvua.
Okay, okay.
Wingu, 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 wingu.
Mm.
Kuna nini leo?
Mm.
Na hapo yani walipanga kabisa ni siku ya kunikata ulimi.
Ndio, ndio.
Hapo hapo nikawa mimi yani ufahamu umepotea siku hiyo hiyo.
Okay.
Yani nilijikuta niko vingine kabisa, yani kama niko kwenye usingizi, nilijikuta mwingine kabisa.
Mm.
Nilivyojikuta hivyo nikawa naijiwa dalili ya kukemea sasa.
Mm. Ndio. Okay.
Yani hali ya kukemea ndani ya lile wingu hivyo hivyo.
Mm.
Ikawa kama kuna hali ya kukemea, ila sikuweza kukemea.
Ndio.
Nasema tu, nilikuwa naimba najua, najua Bwana waona, ya iko hivyo.
Mm.
Niliimba hivyo. Baadaye mwisho wa wimbo wa mwisho ulikuwa unasema unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Eh. Mm.
Naona kitu kama hicho.
Mm.
Sikuweza kukemea, bali ya hizo nyimbo tu hizo mbili hizo.
Okay. Na uliziimba zote au ni vipande vipande?
Nilikuwa naimba vipande kwa sababu yani unaimba kwa kama kubali, yani kwa kuogopa pale, kwa sababu yani ilikuwa ni kuimba kwa kana kwamba kuna hali ya kuogopa.
Okay. Mm.
Unajua ukiwa kama kumetekwa fulani.
Eh.
Ile mimi nilikuwa naimba. Baadaye
Mm.
nikawa nimepata nguvu ya kutokuogopa sasa.
Okay.
Nikawa naona kama ni wa kawaida.
Mm.
Walichokifanya wakakaa kikao.
Mm.
Wakasema kwani kosa lake lipi? Huyu kosa kubwa kabisa huyu ni lipi?
Mm.
Mbona atakuja haribu mambo yetu?
Okay.
Hebu tumrudishe.
Mhm.
Hebu tumrudishe. Mbona atakuja haribu mambo yetu?
Mm.
Ya. Bora atakuja haribu mambo yetu. Bora tumrudishe. Kamama kamoja kasema, huyo kijana ila hana kosa.
Mm.
Tatizo yani maombi yake yanakuwa kero kwetu mle kanisani, yani anakuwa anatukera.
Okay, okay. Mm.
Sio unaona sijui mchungaji yeye mwenyewe tumemteka.
Mm.
Yeye hana shida.
Ndio.
Nikawa nasikia haya mwinjilisti fulani yule na yule mzee wa kanisa hawana shida.
Mhm. Mm. Mm.
Ila huyu yani amekuwa ni yeye, yani pale kanisani amekuwa ni yeye tu.
Ndio, ndio.
Kajiuliza, japo wengine sasa nakuwa namfahamu yule, kama yule mbibi nakuwa namfahamu kama pale kanisani ni mhudumu kama mzee wa kanisa, na wengine kwa wanafahamu fahamu.
Mm.
Naona baadaye wakajadili kwamba wanirudishe, ila kuna kikundi, kuna mashirika, kuna kampuni, yani wanakuwa na yani na uongozi wao.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kuna kiongozi aliyekuja hakutaka mimi kuniachilia.
Ndio. Okay.
Ya, hakutaka kuniachilia, alitaka kunitesa.
Okay.
Ila kwa hali hivyo hivyo alisema hivi, huyu bado hatujampa adhabu.
Mm. Mm.
Ngoja. Ngoja hatujampa adhabu.
Mm.
Nilikaa hivyo hivyo, nikawa nakula hizo nyama.
Mm. Mm.
Mateso yakawa yanaendelea hivyo hivyo, siku nyingine nachapwa hivyo hivyo.
Okay. Mm.
Ilifikia hatua ikawa inanijia nguvu ya kuomba sasa kwenye hali ile ile.
Mm. Okay.
Ile sio kwamba natoa sauti, hamna.
Mm.
Yani kwanza nahisi hapa kwenye koo utafikiri nimebanwa kabisa, yani siwezi kutamka neno hata mtu akanisikia.
Halisikiki.
Halisikiki.
Mm.
Yani ni ile tu naweza nika mimi mwenyewe ndani. Yani kama ninavyotizama hivi nitizame pale, ndivyo hivyo. Yani unaomba kihisia, yani kimoyo moyo kabisa ndani hivyo hivyo.
Mm. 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 Okay.
Huwezi ukatamka hata kitu kikasikika.
Mm.
Nikawa naomba.
Mm.
Nikawa kwanza nilianza na zile nyimbo tunajua Bwana waona, najua Bwana waona.
Mm.
Hapo hapo nikiwa naimba kama machozi yanatiririka.
Mm.
Nikaanza hapo hapo kupitia wimbo huo huo nikaanza, Mungu tazama unaona mateso yangu, kwani nilianza kutubu sasa.
Mm. Mm.
Kama Bwana nilikuwa nakumbuka nilisema jinsi ambavyo nilivyokuwa katika kukutangaza wewe.
Mm. Mm.
Naona kukutangaza wewe.
Mm.
Aidha mimi nilitangaza watu waache uzinzi, lakini mimi ni mzinzi.
Mm.
Unaona? Nilikuwa nasema vitu yani najenga kama maneno kama yale kwamba aidha Mungu, labda mimi nilitaka kuambia watu wafanye hiki, lakini mimi sikuwa mkamilifu kwa hicho.
Okay. Mm.
Mungu naomba unirehemu. Nikawa natubu, nikawa natubu, nikawa natubu, nikawa natubu, nikawa natubu.
Mm. Okay.
Muda huo wao wengine wamepelekwa kulima, nilikuwa nabaki na yule mbibi kwenye ile jumba.
Mm. Mm. Mm.
Shangaa siku moja njia ambayo walionichukulia ilifika tena, nikajikuta nimo kwenye lile shimo.
Mm. Mm. Okay.
Ya, nilijikuta kwenye ile shimo, nikaona tena wengi sana wamevaa mavazi wanasherehekea, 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 wanasherehekea.
Mm.
Sasa pale nilikuta mashimo mengi sasa.
Mm.
Lile sio moja, lile shimo nililofikia nikakuta yale mashimo ya kawaida mengine, afu wengine kuna wengine kama wamezikwa watu makaburini, makaburini wamezikwa zikwa watu.
Sio moja. Mm. Mm. Ndio. Eh.
Naona hapo sasa nikawa najiuliza namna ya kutoka sasa kwenye ile shimo.
Mhm.
Sasa wamenileta huku peupe tena, naona tu hivi huku naenda kabisa, naenda, lakini sina ile namna ya kuondoka mle.
Mm. Okay, okay. Mm.
Kawa nimeona wamejazana pale, wanazunguka lile shimo, wanazunguka, wanaimba, wanazunguka, wanazunguka, wananicheka. Yaani wanacheka, kuna sauti, yaani akicheka inajirudia, ha ha, yaani inajirudia kabisa, yaani inajirudia.
Mm. Inajirudia mara mbili.
Inajirudia rudia hata mara tatu hivi.
Mm.
Maana akicheka mara moja. Yaani kama unasikia mwangu unatamani na kuziba nini? Masikio.
Okay, okay.
Naona.
Mm.
Kadri wanavyonicheka tu mimi akicheka huku nageuka tena, akicheka huku nageuka, yaani hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Lakini sauti tena ilinijia ile ya mara kwanza kwamba usiogope.
Mm.
Nikajikaza hivyo hivyo.
Mm.
Sikuogopa kweli siku hiyo, tofauti na mara ya kwanza nilivyoingia.
Mm. Mhm.
Naona?
Mm.
Hapo hapo nikawa nikakaa pembeni kidogo ya ile shimo.
Mm.
Nimekaa pale, yani ile tumbo silioni wala nini, niko vizuri.
Okay, okay.
Yeah, niko vizuri.
Mm. Mm.
Nikawa nimekaa pale, nikawa natafakari sasa, mwambia, nikawa nasema Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe, hivyo hivyo, Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe.
Mm. Mm. Mm.
Ghafla nikajikuta niko sasa tena nyumbani, ya kwenye hali tena ya kuugua.
Mm. Nyumbani.
Yaani kwenye ile Yesu niokoe, kana kwamba yani nilijihisi kama nimepitiwa nini usingizi si nini, yani nikajikuta sasa niko nyumbani.
Okay. Mm. Okay.
Kule nyumbani yani maumivu yale yale, tumbo lile lile, mateso ni yale yale, kwenda toilet ni hamna, yani ile kujisaidia ni hamna.
Kila kitu kile kile. Mm. Mm.
Sasa wakawa wanakuja watumishi sasa kuniombea.
Ndio. Ndio.
Na hapo ilikuwa ni mlango mgumu sana kupata mchungaji anayekuja kuniombea. Yule mchungaji ambaye nilitegemea, ambaye amenilea, hakuonekana.
Mm.
Alikuja siku moja, alivyokuja kanitizama, kanikebei.
Mm. Mm.
Naona akawa ananiambia, wewe umefanya uzinifu na binti wa watu akakuroga.
Mm.
Hakuonekana mchungaji wangu, hakuonekana.
Okay. Okay, okay.
Wakawa wanakuja watumishi wengine wananiombea, wananiombea. Unajua Mungu analeta watu pasipo kuzania wewe, na anaweza kafungua njia pasipo na njia usioitarajia wala kuitegemea.
Ndio. Amen. Amen.
Ni kweli Mungu alifungua njia.
Mm.
Walikuwa wanakuja watumishi hivyo hivyo, wanakuja huyu anaondoka, anakuja huyu.
Mm.
Tokea mtumishi akawa ndo msaada kwangu mimi, akawa anafanya maombi na alinibeba na kunipa msingi, akawa ananisaidia, bali Pastor Dave ya ndo akawa yeye ndo wakuwa ananisaidia kimaombi.
Okay. Mm. Mm. Okay. Mm.
Nilitokea na mimi kumpenda, nilikuwa nawachukia sana wengine, na mimi kadiri mtu anavyokuja hivi nikimpima tu hivi, nilikuwa ni mbishi mno.
Yeah. Mm. Mm.
Yaani maombi yake hata akiniambia shika sijui sehemu fulani tukuombee, shika tumbo, yaani naona kama ananichelewesha, ni hamna kabisa.
Mm. Okay, okay.
Yaani mimi nikawa nimetulia tu hivyo hivyo, yaani maombi yake hata hayanisaidii, naona.
Mm. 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 Mm.
Kwa nimetulia hivyo hivyo, nikawa naendelea nafanywa maombi, nafanywa maombi. Mdao watu ndugu zangu wameshakata tamaa, hatuna hata ile pesa ya kujikimu sijui na nini, wanisaidie nini, ni hamna.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Yaani chakula chenyewe nilikuwa nimepewa vyakula vya, nimepangiwa vyakula mimi, sio kwamba labda ni ile dagaa wala nini, ni vyakula ambavyo nimepangiwa.
Mm. Mm.
Sasa pale nyumbani mazingira yalikuwa ni yamerudi kiumaskini kabisa.
Okay.
Yaani hali ni ya mateso, ni ya kulia, ni ya kulia, mamangu analia, yani sijiwezi, sina chochote.
Mm. Mm. Yeah.
Ilitokea hivyo hivyo, nimekaa miezi,
Mm.
nikawa napata nguvu, nikawa napata nguvu, nikawa napata nguvu ya kumuita Mungu, kumuita Mungu, ya kumuita Mungu, ya kumuita Mungu.
Okay. Mm. Mm.
Nikawa napata uahueni.
Okay.
Kadri anavyo mtumishi hakukata tamaa.
Mm.
Watumishi wengine yani mara moja tu wamekata tamaa.
Alikuwa mtumishi nani?
Ni Pastor Daudi.
Pastor Daudi.
Ya Daudi, haya ni jina la babake lina yani ni kidogo ni Mwandoya, ya okay, Mwandoya.
Daudi nani? Mundoya.
Ya Mundoya, ya Daudi Mundoya.
Mundoya, Daudi Mundoya. Okay.
Yes.
Mm.
Ya ndo alikuwa ni ukaribu sana.
Okay.
Ya alikuwa ni ukaribu na mimi, ndo alikuwa msaada.
Mm.
Kadiri maombi ndivyo alivyokuwa ameagizwa, kama Musa alivyokuwa ameagizwa na yeye kwenda kukomboa wana wa Israeli, ndivyo na yeye alifanyika kama ukombozi kwangu.
Mm. Okay.
Mungu alipitia yeye na mimi kunipa nguvu.
Mm. Amen.
Ya nikawa nimepata nguvu ya kufanya ya kuwa naomba sasa na mimi, na nikapata nafasi ya kuwa nakemea, ya kushukuru.
Mm. Mm.
Nimekaa hivyo hivyo ndugu zangu, nimekuwa ni wakutizama tu hivyo hivyo, sijiwezi, sijiwezi.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Kawa na hali ikawa ilianzia kubadilika huku,
Ndio.
ikawa inabadilika, kawa naona kama ngozi, si ngozi haikuwepo.
Yeah.
Yaani mimi mwenyewe kwanza kabla ya kutoka kule, nilivyotoka kule walikuwa wameninyoa nywele kipara, na nimerudi huku ndugu zangu wakawa wamenishangaa walivyoniona mimi sikuwa na nywele, yani unavyonitizama hivi sikuwa na nywele kabisa.
Mm. Kipara. Yeah. Mm. Okay. Okay, okay.
Yani nilikuwa ni upaka kabisa tena, yani mtu ambaye yani wananishangaa na nywele siku hizi zimeisha, watu wananishangaa, wengine wanasema nywele kuisha, huyu labda ni mwathirika.
Mm. Mm.
Ya watu wakawa wananipatia huyu ni mwathirika, nywele hamna.
Okay. Mm.
Naona. Kwa hiyo nikawa napata nguvu, naomba, naomba, naomba hivyo hivyo.
Mm.
Nimeendelea.
Kadiri Mungu anavyonitumia, siku nyingine naweza nikajikita nikaanza nikushukuru tu. Yaani siku nyingine nashukuru tu, nashukuru tu, nashukuru tu. Siku nyingine nikiamka tu ni kuomba na ninaomba hasa.
Mm. Mm.
Yaani so, naweza nikaanza kuomba asubuhi hata hadi saa 3 hivi.
Mm. Okay.
Ninaomba.
Okay.
Ninaomba, ninaomba kwa sababu watu walikuwa wamezuiliwa hata kuja kwenye kile chumba.
Mm.
Nilikuwa ni mimi tu. Sasa ikafikia stage ya mawazo yangu tena ya kiwanadamu sasa.
Mm. Mm.
Najua shetani anatumia njia mbadala
Ndio.
ya kujifanyia operation mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Ya nijizuru sasa.
Ujidhuru au ujitibu? Okay, sawa.
Ya mimi kwa mawazo yangu nilikuwa najua kwamba najitibu.
Okay.
Naona najitibu.
Mm.
Nikaita katoto kamoja kakaniletea uwembe, nikaambia kakaniangalizia na kisu, kakaniletea kile kisu na uwembe nikawekewa mle.
Mm. Mm.